Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninakuja kwa mmea mwingine huu. Huu mmea utakuwa wewe unaufahamu vizuri, lakini mimi nataka nikufundishe jinsi unavyotumika. Mmea huu unatumika katika masuala mengi. Cha kwanza unaongeza damu mwilini. Cha kwanza unaongeza nini? Damu mwilini. Alafu cha pili, kama mtu ana upungufu wa damu atachemsha majani haya, atatumia kunywa asubuhi na jioni mpaka hali yake ya damu ikae sawa sawa. Lakini mti huu pia utauchukua kwa watu wenye HIV, kwenye watu wenye ukimwi. Hii dawa ukitengeneza na dawa, si mnasema dawa ya ukimwi hamna? Ukichukua hii halafu ukatafuta haya majani na kuna majani mengine unatumia, inaua vile vidudu ambavyo viko katika mwili wako. Hii hapa, hii ni dawa kubwa sana kwenye mambo hayo. Lakini kabla sijamaliza yote hayo, ninakuja kukufundisha baadhi ya zingine ambazo zinafanya kazi. Huu ni mchicha pori huu. Huu unatibu kisukari, unatibu pressure pia, alafu pia ni turn back to sender. Alafu tukitoka nakuja na kufundisha mwamba. Osha fedha huu unatumika kuosha, kusafisha, kung'alisha na pia katika wanafunzi. Na pia huu mbegu zake ukichanganya na baadhi ya kina somba somba unatumika kuita mtu aliye mbali au kwenye business au kufungua njia ambazo haziko vizuri. Endelea kunifuatilia humu, kuna bonge za miti za kutosha. Sasa wewe ni follow katika akaunti yangu hii ili nizidi kukufundisha vitu viwili vitatu ambavyo pia vitaweza kukusaidia katika masuala mbalimbali au katika maradhi mbalimbali. Huu hapa ni utakuwa unaujua. Huu kama unafuatilia jambo lako, unachukua mizizi hii unaitwa msabisabi. Huu unamwendea mtu, unakuja unakata mzizi huu hapa, nenda kaongee na mtu kuhusu jambo lolote, fuate mtu alafu uone maajabu mengine. Sasa hii ni faida ambayo utakuwa pia unaipata hapa, lakini pia tazidi kuendelea kukusaidia katika mafunzo ya kemkem kila siku. Lakini nikitoka hapo ninakuja humu humu ninakufundisha kuhusiana na mpapai. Mpapai dume huu, kwa wale unataka kuwa vizuri katika kazi yako, basi utatumia mpapai huu mizizi yake kuongeza nguvu, kuimarisha mwili wako mizizi yake. Na pia huu wenyewe ni dawa kweli kweli, sio mchezo, sio dawa ya mchezo mchezo, ni dawa yenye uwezo mkubwa, ni dawa zenye nguvu kubwa, ni dawa ambazo zinaweza kufanya mambo kuwa mazuri na ukazidi kujipatia faida. Endelea kunifuatilia katika vipindi na katika masomo ili nizidi kukufundisha. Ni professional wa medicine, introduction medicine. Endelea kunifuatilia ili uzidi kujipatia vitu kemkem kila siku hapa. Haya, shukrani sana. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.